Sisi kama Chadema mpaka hatua hii ninavyozungumza na nyinyi hatujaridhika bado na hatua zinazochukuliwa na serikali katika kuwaongoza Watanzania kujikinga dhidi ya janga la maambukizi ya virusi vya korona na hatua zinazochukuliwa na serikali dhidi ya kushughulikia wagonjwa ambao wamepata maambukizi ya korona. Kwa hatujaridhika bado na hatua za serikali, pamoja na kuwa tunatambua hatimaye serikali imekiri uwepo wa jambo hili. Na nitumie fursa hii kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutoa pole nyingi sana kwa Watanzania kote nchini, wale waliokumbwa na maambukizi ya virusi vya korona na kupata tabu za aina mbalimbali, na wale ambao wameondokewa na wapendwa wao kutokana na vifo ambavyo ama vimethibitika moja kwa moja kwa sababu ya kupimwa kitabibu na virusi vya korona au vinahusishwa na virusi vya korona kwa kile kinachoitwa vifo vinavyotokana na changamoto ya upumuaji, hali ambayo inachangiwa na uamuzi wa serikali wa kukwaza hatua ya upimaji, kasi ya upimaji na utoaji wa takwimu zinazotokana na maambukizi. Kwa hivyo tutumie fursa hii kutoa pole sana kwa wote ambao wameathirika na janga hili, hususan katika kipindi hiki cha wimbi la pili la maambukizi. Kuna maeneo mahususi, yako maeneo mengi, lakini tutazungumza maeneo machache ambayo tunataka kuyapa msisitizo wa namna tusiporidhika na hatua zinazochukuliwa za serikali na kuitaka serikali ichukue hatua za haraka kuhusu maeneo hayo. Eneo la kwanza ni eneo linalohusu upimaji na utoaji wa takwimu. Mtakumbuka kwamba mara ya mwisho serikali kutoa takwimu za upimaji ilikuwa ni mwezi Aprili mwaka 2020. Mwezi Aprili mwaka 2020. Na toka wakati huo, lakini kwa sasa serikali imehodhi mchakato wa upimaji na utoaji wa takwimu. Takwimu sampuli zinaweza kuchukuliwa popote, lakini serikali imeweka utaratibu wa kwamba taasisi pekee yenye kupima kwa maana ya kutoa matokeo ya upimaji ni Maabara Kuu ya Taifa ya Afya, kitu ambacho sisi tunakiona kinakwaza jitihada zima za upimaji na utoaji wa taarifa sahihi kuhusiana na hali halisi ya ikiwemo Shirika la Afya Duniani ambazo ziko tayari kusaidia taasisi za ndani katika upimaji, kuweza kusaidia taasisi hizo ili kupata matokeo halisi na sahihi ya hali halisi ya kuenea kwa virusi vya corona, hali halisi ya ugonjwa wa COVID-19, kwa sababu takwimu ni nyenzo muhimu katika kupanga hatua za kuchukua. Jambo la pili, toka dunia ikumbwe na janga la corona, kumekuwa na jitihada mbalimbali za kitaifa na za kimataifa, hasa hususan za kimataifa, kuhakikisha kunapatikana ufumbuzi. Lakini pamoja na kuwa bado hakuna ufumbuzi kamili, zipo hatua zenye kutia matumaini ambazo zimekubalika na jamii ya kimataifa kupitia Shirika la Afya Duniani WHO. Hatua mojawapo ikiwa ni utoaji wa chanjo ya kujikinga na virusi vya korona.
Ninavyozungumza na nyinyi hivi sasa, kuna orodha ya nchi kadhaa za Afrika ambazo tayari raia wake wameanza kupokea chanjo ya kujikinga dhidi ya virusi vya korona. Lakini Tanzania mara baada ya kauli ya rais ya tarehe 25 Januari ya kubeza matumizi ya chanjo kwa kile alichokiita uwepo wa Tanzania waliochanjwa nje ambao hawajawahi kuwataja majina wala serikali haijawahi kuwataja majina, kwamba waliingia nchini na kile alichokiita kuwa korona ya ajabu ajabu. Jitihada zinaendelea hivi sasa za kufanya propaganda zikiongozwa na vyombo vya kiserikali ya kuwafanya Watanzania wawe kisiwa cha kukataa chanjo. Nasema Watanzania kukataa kuwa kisiwa kwa sababu jamii ya kimataifa, sio tu ya nchi nyingine za Afrika au nchi za Ulaya au India au China au Uarabuni, jamii ya kimataifa inatambua umuhimu wa chanjo. Hivi karibuni zimetoka taarifa kwamba kwa ndugu zetu Waislamu ambao hija ni moja ya nguzo muhimu ya ibada, Saudi Arabia kule Maka wamesema mwaka huu watu ambao hawajachanjwa chanjo ya korona hawataruhusiwa kwenda kutekeleza mojawapo ya nguzo ya Waislamu ya kwenda kuhiji. Sasa wakati dunia inaweka masharti, dunia inatambua umuhimu wa chanjo, Tanzania mpaka sasa haijaweza kukubali chanjo kuingiwa nchini. Ni